Nikushukuru sana msikilizaji na nikukaribishe kwa mara nyingine tena wewe mfuataji wa Fizi Kwetu TV. Siku ya leo Jumamosi, naitwa kwa jina la Tane, niko pamoja na Simba ambaye anajigamba namna hivyo kama ndo Simba ya tarafa nzima la Fizi. Utakuja kumwona picha yake hapa punde sipunde tu atakuja kujitambulisha. Babu Jonson ndani ya nyumba Fizi Kwetu TV. Inakuwaje?
Barida sana hizi.
Karibu sana ndani ya nyumba kubwa Fizi Kwetu TV.
Na mimi nashukuru pia karibia ndani ya nyumba kubwa Fizi Kwetu TV.
Nyumba kubwa Fizi Kwetu TV.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Na mimi najisikia safi tu.
Yeah. Babu Jonson, nasikia kwamba unakubalika sana tarafa nzima la Fizi, kwamba wewe ni msanii unachana hip hop na unakubalika kuwa number 1 eti.
Inawezekana kama unavyosikia.
Nasikia mashabiki wanasema
Yeah. Ni kweli, si mashabiki ndio wanaongea.
kwamba unatumikisha mazingaombwe.
Ah, sio tatizo. Unajua kila mtu anajua anaishi sehemu gani.
Labda Babu Jonson ni nani?
Babu Jonson ni mtazamo. Babu Jonson ni mtazamo.
Ni kioo.
Kioo cha jamii kabisa.
Okay. Sawa, mashabiki wako watajuaje kama Babu Jonson yuko ndani ya Fizi Kwetu TV?
Watu watajua, si wanaona kama hivi tuko ndani ya mjengo.
Yeah.
Wataona kama hivi wataamini.
Kuna wale ambao wanasikia, labda kwa kusikia watajua kupitia nini?
Yeah. Kupitia yeah.
Kapela tu basi. Yeah.
Wanjikai wayama no ina na bene soba nengele chalo tolo mamba una baba bwema na kapa kumi nimeta panda panda tusundule nyasa wapalanga ushile akangicha amu ya mimi naishia hapo.
Ebali Babu Jonson, big up sana.
Sio kumalizia ya.
Yule mwana hip hop tuko ndani ya nyumba Fizi Kwetu TV. Babu Jonson, sijui muziki ulianza lini?
Yo. Mimi muziki nilianza kitambo sana mwaka 2008.
Kweli?
Kitambo sana.
Kwa sasa una albamu ngapi?
Kwa sasa naweza kuwa na albamu hata 5. Ya,
Na albamu yako moja inapeleka nyimbo ngapi?
albamu yangu moja inachukua nyimbo 6. Ya.
Naona bila kuingia ndani ya mjengo mzima wa Fizi Kwetu TV umepita saluni. Bei gani?
Bei tu ni bei ya kawaida. Bei ya kawaida tu.
Yeah.
2000, 1500, hivyo hivyo ni maelewano.
Bia nyani.
Ya.
Pesa nyani.
Ni maelewano, wengine wanatoa hata 10,000 kadiri watakavyoelewana. Ndio.
Msanii mkubwa kama Babu Jonson.
Ya.
Yasi kinyozi anakushevu. Kwa nini ukimpa 2000 anakubali kabisa? Babu Jonson.
Kwa nini nakataa imani? Bila mmoja huwezi kuona tano.
Jina lako ni herufi ngapi?
11.
Kama G O
Kama B, kuna E, B, E, hivyo hivyo.
Yes. Yeah. Yes. Ukizihesabu hazijaenea, hizo bado tatu.
Si ndo naenda.
Yeah.
Ile inaenda na babu.
Yes.
Ya.
Yeah.
Ile iko G, O, H, N, O, S, O, N.
Yep. Yeah. Wacha niangalie hapa zenyewe. Hazienei.
Zinaenea 11.
Hazienei hizi hapa 10. Amekosea bwana.
Barida. Basi kichwa nacho kinapitia sometimes.
Babu Jonson, kipi ambacho unahitaji kiwepo mafanikio makubwa sana kupitia muziki wako toka uanze?
Mafanikio kwanza ameshakuwa mengi kwa sababu bado sio kununua gari ndio mafanikio.
Umeshanunua gari?
Kwanza nimejuana na watu wengi ambao wako tofauti na mimi kupitia kazi yangu ya muziki.
Yeah.
Hiyo ni faida ya kwanza ambayo nimeshaona. Kwa hiyo gari kujenga inakuwa ni mapast time, Mungu akijalia sasa. Yeah.
Babu Jonson, siku hizi katika nyimbo zako, wimbo gani ambao inakutoa Babu Jonson?
Mimi kuna nyimbo katika nyimbo zangu ama albamu zote ambazo nishawahi kufanya.
Nyimbo zako, nyimbo zote, kwa maana nyimbo ndo zinaunda albamu.
Yeah, nimechimba bope, nimechimba bope, nimechimba bope.
Inaimbwaje?
Nimeuchimba, unanijibia bope.
Mimi nikubali.
Yeah, nimeuchimba.
Bope.
Nimeuchimba.
Bope.
Nimeuchimba.
Bope.
Nimeuchimba.
Bope.
Bachutole bapembe tohune mwene ombe atowe alembe atowile ombele tomone bilombele bino bikokya hapana mukakya bya changaba hekya eno ele esetamu angwe nami sesebe chubo ya
Kuna kitu mimba pale. Kama bia changa nini pale?
bya changaba hekya ya ile ina maana yake kwa sababu sio asili.
Ina maana gani? Ni asili hapo.
Yaani naposema ya changaba hekya, unajua kuna watu ambao wana tabia mbaya, wale wanajiita mapopo hawataki kulala usiku.
Yes. Tuendelee.
Ya bino bikokya hapana bukakya byachangaba hekya eno ele esetamu angwe nami sese bechubose tobe hase tule mutaka imanya bimu nyatamu ese tugane mlopunga ta ule wito anga bechutole babondo tosole meto mabondo to une mlobochi ewe wango luna ochi.
Mabono nini?
Mabondo ni ya ile ni pombe ya asili.
Wacha mimi nikupe big up kwanza kwa mpango.
Barida.
Unaimba hip hop tu au hivi R&B, reggaeton?
Mimi nafanya hip hop, nafanya hip hop ndo style ambayo mimi naweza. Yeah.
Unakubali kwamba hip hop itakutoa nje?
Ya, inawezekana.
Babu Johnson, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye fani yako ya muziki?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tushawahi kupigwa na walalaoni, tunatoka nyuma kwenye makonseti. Sijui matatizo ni mengi sana. Matatizo ni mengi sana. Tunapotoka hata kwenda studio tunakutana na maajali, ajali barabarani, lakini kazi ya kujitolea.
Yeah.
Hautachoka, tunaendelea hivyo hivyo.
Pochi yako hapa naona kama unaweka bei gani hapa kwenye mguu wako?
Hii hapa inachukua 50.
Dola 50.
Inachukua ni 50,000. Sio dola, dola makongomani.
50,000 pesa ya Kongomani. Mbona pesa ndogo sana kwa msanii mkubwa kama wewe Johnson?
Hakuna hela ndogo jamaa yangu, bila moja huwezi kuona tano. Hivi kama huna 100 huwezi kupata hata dumu tatu ya maji kule kwenye bomba. Unajua?
Hivyo tayari ni wimbo.
Sio wimbo. Mimi naongea tu ni reality ya.
Ete, Babu Johnson, watu wategemee nini kwako?
Yeah. Kwa sasa na news mpya, kwa sasa nafanya video ya ngoma yangu ya Seketale na siku za usoni.
Sekretari ni Kibembe.
Yeah.
Kwa napenda kuimba sana Kibembe.
Kitu cha kwanza ni uzalendo wangu. Na siwezi nikasahau uzalendo wangu hata nikienda Ulaya. Hiyo ni serious mimi kuimba Kibembe.
Wanasema kwamba Kiswahili ndio kinatoka down sana.
Yeah.
Hivi ujumbe gani unaweza kutoa kwa mashabiki wako? Umesema wategemee kitu kipya, labda waseketeli, unaleta video, wategemee nini?
Wategemee tu hizi siku za usoni itatoka na waipokee na mikono miwili, kwa sababu hii kazi ni kwa sababu yao.
Kwenye Johnson, kwenye YouTube unapatikana?
Kwenye ndio andika Sauti Yangu TV.
Kwenye YouTube unaitwa nani? Sauti Yangu TV.
Sauti Yangu TV
Yaani nikiandika Sauti Yangu TV kwenye YouTube na kupata Johnson.
utapata kila kitu.
Una nyimbo ngapi kule kwenye YouTube?
Kule YouTube kwanza nyimbo zangu zote za zamani zishapanda. Kuna nyimbo zangu mpya zingine ziko kule.
Kwa siku moja unaingiza ngapi?
Views kwa siku moja, kwa sababu ni account ambayo inatumika nje ya nchi.
Yes. Ah.
Kwa hiyo inaweza kawa vigumu kidogo kukwambia.
Huoni kama unaliwa?
Sio asiyokubali kushindwa sio mshindaji, na apendaye vya kuchinjwa ulia gizani.
Yeah. Naona kama vile
Unajua mwanzo ni mgumu.
Johnson, kama vile unafanya kazi, wenzako kule wanafaidika.
Barida. Mi faida naijua.
Unakubali kabisa. Huoni kama ni shida?
Faida naijua. Kwa wengine wataona ni shida, lakini faida naijua.
Johnson Peace, nasikia siku hizi unapiga sana ile tunaita ile.
Siku nyingi sana nimeshaacha, ila nikiongea huwezi kuamini.
Vipi kuhusu chupa?
Siku hizi nishakuwa mtu mwema sana. Namuomba Mungu kila siku.
Umeokoka? Umeokoka?
Kumuomba Mungu sio kwamba mtu ndo ameokoka. Kuna wale ambao watu wameokoka ila ni wakeukaji wa staili fulani.
Kivipi?
Unakuta hata pastor anabebeshaga muumini wake mimba. Unaona huyu ni mtu ambaye ameokoka lakini anafanya dhambi. Yeah.
Babu Johnson, labda kwa kukimbizia kutamatisha interview yangu mimi na wewe kwenye nyumba kubwa yetu hii ndani ya Fizi Kwetu TV, sijui ujumbe wako kwa mashabiki wako unaweza kuambia kitu gani kwa serikali yetu kwa kuwathamini ninyi wasanii ama vipi?
Yeah, kitu cha kwanza kuhusu serikali kuthamini wasanii, tushagapigaga kelele, tushachokaga. Kwa hiyo kwao inaweza ikawa ni biti tu. Na washabiki pia ndio wanatupatia nguvu, kwa sababu unapofanya concert inakupa nguvu kidogo. Kwa hiyo wale mashabiki ndio mabosi wetu.
Okay.
Kwa hiyo ujumbe ambao naweza nikawapatia, wazidi sana kupenda sanaa ya nyumbani.
Kabla ya ujumbe umeshafanya show ngapi?
Kabla ya
Kabla ya kwenda kwenye ujumbe, umeshaandaa tamasha ngapi hapa mjini Baraka ama nje ya Baraka?
tamasha nyingi sana hapa hapa. Kesho tena niko naenda Makobola,
Unaweza kumbuka tamasha yako ya kwanza ulifanyia wapi?
ilikuwa ni Centre Lokole
Sehemu gani?
humu ndani mwa Espace de Jeunes hapa juu.
Ulifaidi kidogo?
Kwa hali ile ya ndio nimefaidi. Ya
Mashabiki wako wategemee nini?
mashabiki zangu wategemee hizi siku za usoni, tena nishasema wategemee kupata kitu, kwa sababu wale ndio mabosi wetu. Tunapokuwa tunafanya kazi tunawafanyia wale mashabiki, kwa sababu ndio mabosi wetu, ndio watu ambao wanatulipa ile tukiwa kwenye show, wanasupport ile kuingia kwenye show, watu kuja wengi, ile ni kusupport pia, ushaona.
Yeah. Babu Johnson, kwa kumalizia, mimi huwaga napenda skendo sana.
Yeah.
Nisikie kwamba umeingiza mke wa pili, habari ziko mitaani, kweli? Ah, tusifichane. Tusifichane. Nimesikia mashabiki wako kumeingiza jiko la pili.
Sio haiko serious kabisa.
Kweli?
Haiko serious.
Kwa hiyo unawaambia nini kupitia hiyo?
Kupitia hiyo nataka kuambia wale watu wasio wafanyabiashara wa habari, kwa sababu kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara wa habari. Utakuta mtu ameshakaa chini ya mti wa mwembe anasubiria mwenzake akimpa tu Kisogo anabaki anamdisi, sijui yule jamaa, sijui hivi, sijui hivi.
Anaitema.
Au watu waache kufanya hivyo biashara vya habari zisizowahusu, wafuatane na maisha yao kama mimi ninavyopambana na hali yangu.
Last one ya mwisho sasa.
Yeah.
Yako ya mwisho ya kuaga.
Yangu ya mwisho ya kuaga, mimi tena nazingatia neno moja ambalo nataka kuambia mashabiki ambao ni mabosi zetu, wasichoke kufuatilia kazi zetu. Baridi.
Babu Jonson, nakubali sana kuripotia ndani ya nyumba kubwa Fizi Kwetu TV kwa siku ya leo.
Hata na mimi pia nimekubali na nimeshukuru sana.
Big up sana. Asante sana. Ndio hivyo ameondoka Babu Jonson, anajiita Simba wa tarafa la Fizi, mwanamuziki ambaye anaimba hip hop. Ndio hivyo ameondoka kwa siku ya Jumamosi ya leo. Amekuwa pamoja nami Daniel Faiz, nilikuwa pamoja na yeye Simba mwenyewe Babu Jonson. Ameondoka namna hii.